Hamisa Mobetto kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti picha zake katika muonekano fulani hivi amazing kwelikweli, akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Country Wizzy leo featuring Marioo.
Atakaye mapenzi kukushinda wewe.
Alafu hapa location ni Casablanca, Morocco.
Dunia nzima hakuna
Yuko kwa Aziz Ki huko.
mtakayempa mapenzi kukushinda wewe.
Hatari kweli kweli,
Leo hakuna atakaye mapenzi
hatari kweli kweli,
kukushinda wewe.
dunia nzima kuna
Dunia nzima hakuna mtakayempa mapenzi
noma sana ise.
kukushinda wewe.
Alafu tu akaja kaandika kwamba good morning from Casablanca, Morocco.
Leo hakuna atakaye mapenzi
Good morning from Casablanca, Morocco.
kukushinda wewe. Dunia nzima
Hatari kweli kweli,
hakuna mtakayempa mapenzi kukushinda
hatari kweli kweli.
wewe. Leo.
Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba huyu South Africa ni saa 7 mchana jua la utosi. Huyu South Africa ni saa 7 mchana jua la utosi, kwa sababu Hamisa anawachanganya sana mashabiki. Mara yuko Morocco, mara yuko Paris Ufaransa, sasa hivi tunaambiwa yuko muda si mrefu utaambiwa yuko South Africa. Kama hapa anasema huyo South Africa ni saa 7 mchana jua la utosi. Huyu anasema bi mzuri wangu, by the way ninaona mapozi huyo. Huyu anasema mimi naishiwa power, naishiwa maneno, naishiwa kila kitu maizangu. Huyu anasema asante Aziz Ki, kaweka emoji ya love, kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba Mungu nami nipe furaha kama ambayo umempa Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwa hiyo umeipeleka ikashambuliwe na yale mashuti yake. Kwa hivyo umeipeleka ikashambuliwe na yale mashuti yake. Huyu anasema Hamisa mrembo wetu wa taifa, mzalie basi shemeji eti. Wanamwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa mrembo wetu wa taifa, mzalie basi shemeji eti. Huyu akaja akasema haya ndiyo maji ya kwanza sasa, sio wale wa jana kule. Haya ndiyo maji ya kwanza sasa, sio wale wa jana kule. Manake anawasema wale waliokuwa kwenye kibao kata cha Nandy. So huyu hapa anasema hawa ndio maji ya kwanza na sio wale waliokuwa kule kwenye kibao kata cha Nandy. Kina Faima, kina Wema Sepetu, kina Paula, kina Kajala Masanja, kina nani, Wopa, wengine wote. Anasema haya ndio maji ya kwanza na sio wale. Huyu anasema najua ni Marioo kaimba haya, nipeni hilo jina la wimbo sasa. Huyu akaja akasema huyu ndio maji ya kwanza mwenyewe. Huyu anasema yani Hamisa huchoki. Huyu akaja akasema mama nani vile forever under 18. Kama uko single basi usiangalie status zangu. Huyu anasema kwamba hapa la kwanza namwaga chini kwa shukuru mizimu na mababu wa kale. Huyu anasema la pili kwenye chaga kufukuza kunguni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Madam Aziz Ki, sisi tunakupenda sana. Sarafina hapa akaja akaweka emoji ya makopa kama yote, Fina msanii. Huyu anasema kwamba nimeishiwa power, bi mzuri mzuri mzuri. Anasema hiyo nywele vipi? Huyu anasema tunaiomba basi. Watu wanaomba nywele. Huyu anasema deka mkwe, deka mama. Huyu anasema we just wow, just wow. Huyu anasema pretty my baby girl. Huyu anasema misa wake. Kama sitokushabikia, kama sitokuwa shabiki wa huyu dada basi sitakuwa na ushabiki kabisa. Hamisa Mobetto number 1 in Tanzania. So huyu hapa anasema kama hatokuwa shabiki wa Hamisa Mobetto basi yeye kwenye swala zima la ushabiki afutwe. Huyu anasema kwamba umeamka na makeup dada, kuna wenzio wameamka na uchovu wa kibao kata na nywele zao tatu kichwani, maana wigi lilianguka kule kule. Tumeamka na makeup dada, kuna wenzio wameamka na uchovu wa kibao kata na nywele zao tatu kichwani, maana wigi lilianguka kule kule. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we naye tapeli tu, unamwibia Aziz Ki wetu. Huyu Huyu anasema wivu ni kidonda, wewe endelea kuoza mai wangu. Huyu anasema na yeye si atafute chokola mwenzia wakatapeliana huko. Huyu anasema tafuta wa kumwibia pia na wewe kipenzi. Huyu anasema toa makasiriko yako hapo we naye, katafute bwana mwenye pesa umtapeli, kwa zinaonekana unaugulia sana. Alafu eti ni wetu anakufahamu. Kwamba alafu eti kiwetu anakufahamu. Huyu akaja akasema na wewe kamtapeli bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwanza anaye kwamba kwanza anaye si wenzie tunapewa pesa kwa hiari, yeye mpaka akamate ukuta. Yeye anasema kwamba rafu mwanaume unamuonea wivu mwanamke kweli. Anasema kwamba inabidi tukufanyie send off. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu hata hahitaji, hata hana haja ya kutapeli, bwana mwenyewe anatoa tu kwa sababu ni mwanamke mzuri na mwenye akili, tofauti na warembo wengi ambao wanajivunia makalio lakini hawana kitu akilini. Huyu anasema wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Bwana naye na anatamba naye. Oh, nilisahau, sio bwana tu, ni mume tena wa halali kabisa, sio sogea tukae. So kama unaona anafaidi sana, sema akuombee ukawe mke wa pili na wewe ukatapeli. Huyu akaja akasema kwamba muhanga mwingine huyo hapa jamani. Huyu akaja akasema wewe na kutafuta huku nikupe dawa zako, kumbe upo huku mjinga wewe, njoo umeze dawa zako. Huyu akaja akasema bora anaibiwa na mkewe. Huyu akaja akasema nenda basi wewe kalale naye. Huyu anasema bora aibe mke kuliko hawara ambaye hana shukurani. Huyu akaja akasema kwamba hivi kumbe ni mwanaume utakuwa umeangalia na jicho la kawaida baby. Anasema mwanaume wa kweli na haya mambo wapi na wapi. Yaani unamuonea wivu Hamisa mwanamke. Huyu akaja akasema tamu ya shemeji. Huyu akaja akasema naona Hamisa umemisi bwana. Huyu anasema ila nyie huyu mwanamke basi tu.